KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, mamia ya vijana wanaodai kulaghaiwa na kampuni ya kusaidia watu kupata ajira ughaibuni kwa jina First Choice walifanya maandamano ya amani wakimtaka msimamizi wa kampuni hiyo kuwarudishia pesa zao. Wakibeba mabango na kuimba nyimbo za kuwashtumu walaghai wa Uasin Gishu, wamemtaka mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Judy Chepchirchir kuwarejeshea mamilioni ya fedha wanazotaka, akidai atawapa ajira ughaibuni. Aidha, wameilaumu kampuni hiyo kwa kupeana hundi ghushi za pesa, wakiitaka idara ya polisi kuanzisha uchunguzi kwa uhalifu huo. Wazazi na wana wao sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati sakata hiyo.
Kuna First Choice wana select watoto waende Qatar for nini, was it mchezo? Yes. So the payment we used to pay 40,000 na nililipia my daughter. At the moment nililipa pesa nikaambiwa you wait, you wait, you wait, na ili backfire. So to me I need my money. The daughter is mine, my firstborn. I should not fear to say.
Mimi nililipia watoto wawili wavulana, first born na second born. Niliuza shamba, nikauza kishagi, nikauza ng'ombe. Judith alitudanganya. Kwa saizi kijana wangu alitoweka, hata sijui alienda wapi. Alikuwa anataka kujinyonga. Lakini my message goes to the president. This is your county, sisi ni watu wako. Kalia ibaribororie. Kwa nini president unanyamaza? Judith ako above the law, anazingirwa na wakubwa. Tumejaribu hata kumtrace lakini hatumpati.
NEA na CS Labor anasema Judith aliapply kurecruit watu waende Qatar, lakini alikatashwa. But she went ahead to recruit those people. Which means hii process ya kwenda Qatar haikuweko. It was a lie. Hii ilikuwa ndio njaro ya kukulia pesa. So we are calling out on the DCI na relevant authorities watuambie who is behind Judith. We believe there is somebody behind Judith.
Tukisalia kwenye kaunti ya Uasin Gishu, zaidi ya wakazi 2,000 kutoka kitongoji duni cha mtaa wa Langas huko